Bwana, kuna kitendo fulani ambacho msanii Burna Boy kutoka maeneo ya Nigeria, wengi wanamjua kama African Giant, wengine wakisema wanamuita mke wa P Diddy. Maneno ni mengi hapa mtandaoni mtazamaji, ambayo yanamkera Burna Boy, lakini kuna kitendo kimoja chake ambacho amekifanya sana na kimeweza kutrend hapa maeneo ya mtandao wa Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Imekuwa ikitembea sana hii video, ndio maana pia mimi mshikaji wako Umbea Media TV nikaamua niweze kudondoshea inamaanisha nini hii hichi kitendo ambacho Burna Boy ameweza kukifanya, niweze kukuelezea bwana, ili tuweze kwenda wote. Si unajua mshikaji wako sipendi kukuacha ukiwa na dukuduku najiuliza kuliendaje kuliendaje, lakini kwa kunisupport na kunipromote bwana, subscribe tu pale ili tuweze kwenda wote na tuzidi kwenda sawa, nizidi kukupa ma details yote kuhusiana na wasanii wa Nigeria, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi hakuna wasanii wengi, lakini Sudan pia wapo. Lakini nchini kwetu Tanzania hapa lazima madude ni kupromoshe yote, subscribe. Sasa twende kwenye hoja yenyewe moja kwa moja, nikupeleke kwenye hoja yenyewe ambayo imetuweka hapa kuhusiana na msanii huyu Burna Boy. Bwana, msanii Burna Boy, kulikuwa kuna show fulani hapo imeandaliwa, show ya iko Nigeria hiyo show, yani ilikuwa imeandaliwa kama ku have fun, yani kama kujienjoy na wa mawaziri mbalimbali na pia wakubwa mbalimbali, lakini ile show ni kama ya kuunganisha wasanii wote, kuwaleta pamoja. Lakini kwenye ile show mtazamaji, walialikwa wasanii wote wote wakubwa wa Nigeria unawajua mtazamaji, wote walialikwa. Kama kuna wasanii hawakuja basi ni kutokana na muda wao wa kazi ama kutokana na mambo yao mbalimbali ndio yaliwafanya wasije, lakini ile kiuhakika na kiuhalali basi wote waliweza kualikwa. Sasa baadhi ya wasanii wakubwa wa Nigeria, naweza kutajia wasanii wengi wa Nigeria ni wakubwa. Tukianza na Yemi Alade, kuna msanii huyu anajiita kama CK, Rema, Ruger, hao wote ni wakubwa licha kuwa ni wajuzi wajuzi juzi tu ndio wako kwenye game, lakini bado pia ni wakubwa. Fireboy DML, wasanii Omah Lay, hao wote ni wasanii wakubwa, lakini kuna wale wasanii wakubwa wale watatu ambao wanajulikana kama vile Burna Boy wa kwanza huyu, kuna Wizkid, alafu watatu ni Davido. Bwana, ukisikia wasanii ukiambiwa taja wasanii watatu wakubwa wa Nigeria, hao ndio utawataja. Na ukiambiwa taja wasanii wakubwa watatu wa Tanzania, bwana, hapo utaenda kumtaja Diamond Platnumz, utamtaja Alikiba, alafu utakuja umtaje na Harmonize. Hao ndio wasanii watatu bora pale nchini Tanzania. Rayvanny anashika namba ya 4. Kiupande wangu mtazamaji, sije ukaanza kunikashifu kule maeneo ya comment kule. Na ukiambiwa taja wasanii watatu Kenya, unajua Kenya mtazamaji, acha nikuelezee pia wa Kenya utamtaja msanii wa kwanza utamtaja Willy Paul, alafu mtaje Otile Brown. Sawa, alafu uje mtaje Khaligraph Jones. Bwana, ama tufanye hivi, wa kwanza tumweke Khaligraph Jones, alafu wa pili tumweke BN, wa tatu tumweke Willy Paul. Otile Brown anashika nambari ya 4. Nilikuwa nimemhurumia, nimemweka nafasi ya pili, lakini nimemrudisha kule kule maeneo ya 4. Bwana, kwa ndugu zetu Waganda, kule wanajua wasanii ilikuwa ni Jose Chameleone, lakini siku hizi kidogo amepunguza makali, lakini wasanii wapo. Okay, wasanii watatu kule wakubwa, mimi ninamjua ni Sheebah. Wapo kuna The Ben. The Ben waliimba na Diamond Platnumz ile YYY. Kuna wengine huwa wanajulikana kama vile Apas. Wako wengine. Rwanda kule sijui msanii hata mmoja mtazamaji. Sudan na hizo nchi zingine sijui, labda kama wewe unajua basi uniwekee kwenye comment, kupitia comment section, pale pale kwa umbea tu. Bwana, sasa nilikuwa ninakudokezea tu wasanii kila nchi nakupa wasanii watatu wakubwa, lakini kwa sasa nikurudishe kwa story yetu ile ya Burna Boy. Sasa alichokifanya Burna Boy si kama kawaida, nimekueleza kulikuwa na tamasha hilo ambao walialikwa wasanii wote na wasanii watatu wakubwa ikiwa ni miongoni mwa Burna Boy, Wizkid na Davido. Sasa Burna Boy alikwenda kupiga show pale. Baada ya kupiga show, kuna jamaa fulani akaruka pale.
Kwenye jukwaa akataka kuja kumhug Burna Boy kama shabiki yako, si unaelewa mtazamaji. Lakini baada yule jamaa kufanya vile, Burna Boy alikuja akampiga teke moja la mbavu mtazamaji, hadi yule jamaa ikabidi arudi. Kitendo hichi kiliumiza sana mashabiki hadi ikasababisha mashabiki wengine Burna Boy kila anapoperform wakaweza kuondoka, wanamwacha uwanja huko empty. Sijui ni kwa nini Burna Boy alifanya kitendo kama hichi, sababu tunaona ya kwamba mara nyingi wa mafans wakifanya vile, unakuja tu na mhug alafu unamwambia rudi, rudi kwenye umetoka. Unamhug tu, wengine hata wanampa pesa alafu anamwambia basi tulia pale kando, mimi niendelee kupiga show. Ama wengine hata wanampa mic wanaendelea kuimba na shabiki. Lakini kwa kitendo cha Burna Boy kukifanya mtazamaji, aliweza kumpiga buti, yani kumpiga teke la mbavu. Sasa madai yamekuwa ni mengi, wengine wakisema kwamba inakuwaje, itakuwaje, je yule mtoto angefariki pale ingekuwaje? Lakini wengine wakizidi kusema kwamba inaweza kuwa ni kama protection pia, unaweza kuwa shabiki amekuja kama vile kumbe yupo na kisu, sasa inabidi ujikinge. Hayo pia ni maoni, lakini sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu. Sasa kitendo hichi ndio ambacho kilikwaza sana watu wengi, wakisema kwamba mbona Burna Boy wanawake kule akiwa USA, London kule Canada akipiga show, mbona majamaa wanakuja na wanawahug, lakini akiwa ni hapa nyumbani ndio anafanya vituko hivyo. Bwana, mashabiki na hata waandaaji wa tamasha lile walichukizwa na kitendo cha Burna Boy, huku wengine wakicomment wakimwambia kwamba wewe zile stori zako za P Diddy ulibendishwa ukapewa pesa nyingi na umaarufu, ukapewa Grammy pia, ndio hizo hasira hizo unazileta kwa mashabiki wako. Huyo ni baadhi ya jamaa akimkomentia Burna Boy hivyo. Na pia wengine wakimlinganisha Burna Boy na Wizkid, sababu Wizkid kuna shabiki pia alimrukia hivyo hadi akararua suruali yake. Wale mabamsa wake wakataka kumpiga, lakini Wizkid akawaambia mwacheni tu, mwacheni, mwacheni. Akaingia naye kwenye stage na wakacheza tu kama kawaida. Burna Boy ndio alivuruga hii show, na pia hata Davido mashabiki walivyokuja yeye aliwakaribisha tu na wakazidi kuimba wote. Sasa hapa kwa ndugu yetu Burna Boy sijui alifeli wapi. Mtazamaji, kama unahisi ya kwamba Burna Boy alikosea hapa kumpiga shabiki yake, basi niwekee comment yako pale. Ama kama unahisi ya kwamba Burna Boy ni kweli alikuwa anajikinga kutokana na mashambulizi hapa, basi dondosha comment.